Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Ndugu Katibu Mkuu na Watanzania wenzangu, Rais Samia ameamua kuandika historia yake kwa wino wa dhahabu. Ameamua kufanya jambo ambalo marais wote waliomtangulia hawakuweza, hawakufanya. Samia ameamua kuifanya bandari iwe kituo na kitovu cha uchumi wa hakika wa Tanzania. Na ndugu Katibu Mkuu, mimi nimeusoma mkataba ambao ulipitishwa na bunge letu. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Katibu Mkuu, duniani mambo yanabadilika sana. Wenzetu wanafanya utafiti kwa sasa kwenye uwekezaji duniani, ili watu waje kuwekeza kwako lazima usaini mkataba wa makubaliano kwanza. Zamani tulikuwa tunakwenda tunasaini kitu tunaita MOU. Sasa baada ya maendeleo tunasaini IGA, lakini IGA hiyo lazima uipeleke bungeni, bunge ikaikubali, na ndicho ambacho bunge letu lilifanya. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nitaongelea, najua wako wanasheria watasema, nitaongelea jambo moja tu ambalo nimewasikiliza wanaotupinga wote, hilo hawalisemi aslan, hawalisemi, najua ni kwa makusudi, hawalisemi kwa sababu wanaona haya. Bunge letu, ndugu wananchi, walichopitisha kwenye hii IGA, wameweka kifungu namba 14(2). Kifungu hiki kinaipa mamlaka serikali ya Tanzania, ikitokea mwekezaji hajafanya tulivyokubaliana, tunaweza kuvunja mkataba kwa manufaa ya taifa letu. Lipo kwenye mkataba. Kama unajua huyu niliyemleta asipofanya vizuri, tutavunja nini? Mkataba, na hawezi kwenda mahakamani ukisoma kifungu cha 14.2. Kwa bahati mbaya, wanaopinga wanaelewa, wanafanya makusudi, lakini mimi nawaelewa kwa nini wanapinga. Ndugu Katibu Mkuu, wanapinga kwa sababu sasa kasi ya Samia ni kubwa sana. Kasi ya kujenga nchi, kasi ya kujenga nchi ya Rais Samia ni kubwa, haijawahi kutokea. Haya niliyosema leo kwa Singida yanaenda Dodoma, yanatokea Tabora. Ukienda kila kijiji cha mikoa hii mitatu kuna miradi ya maendeleo inaendelea. Sasa watakosa la kusema, lazima wazushe. Lakini kwa sababu Rais Samia ni mbobezi wa uchumi, na ndio amelisema hapa mwenyekiti wa vijana, Rais Samia anajua uchumi wa sasa unafanyaje. Rais Samia anajenga reli kwa kasi, inapita Dodoma, inakwenda Tabora, inapita Singida, reli ya kisasa. Reli ile anajenga kwa fedha nyingi sana. Fedha zile lazima zirudi. Ili fedha za reli zirudi, lazima uwe na bandari inayofanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kinachofanywa ni kuendeleza uchumi. Wanasema wazungu, lazima na wewe kama nchi uwe sehemu ya kuwepo kwenye supply chain, kwamba unapo ule mnyororo mzima wa uchumi wa dunia lazima na wewe ujiingize hapo katikati. Ndio kazi anaifanya Rais Samia. Rais Samia alipoingia, Rais Samia alicheza Royal Tour. Watu wote wanaompinga wakasema rais anacheza sinema, kwa sababu hawaoni mbali. Leo hii ukienda Arusha, Zanzibar, Kilimanjaro, utalii umeshamiri Tanzania. Umeshamiri kwa sababu ya sinema aliyoijenga Rais Samia. Katibu Mkuu, mimi na wenzangu wakuu wa mikoa tunamshukuru sana Rais Samia.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.